A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo bimashiyati llahi taala tutazungumzia sihru an-nazif, sihru an-nazif au al-istihadha. Tutazungumzia uchawi wa nazif, uchawi wa nazif ama uchawi wa ugonjwa. Naam, uchawi wa nazif au uchawi wa ugonjwa. Kaifa yahduthu sihru an-nazif, vipi inatokezea ama inakuwa huu uchawi wa ugonjwa ama uchawi wa nazif? Anasema shekhe, wa hadha an-naw'u min as-sihri la yahduthu illa lin-nisa, kwamba uchawi huu, aina hii ya uchawi haiwezi ikatokezea isipokuwa kwa wanawake tu, kwamba huu uchawi unawahusu wanawake eh? Wa fihi yaqumu sahiru, ndani yake anakuwa anasimama huyu mchawi, bitasliti ljinniyi ala almar'ati almuradu sihruha, hapa anamsalitisha jini ambaye jini huyo amemsalitisha kwa mwanamke ambaye anataka kumfanyia hule uchawi. Naam, wataklifihi, na anamkalifisha huyu jini biinzali nazifi alaiha, kumteremsha ama kumtoa kumfanya awe anatoka damu, damu ambayo inatoka kwa wingi. Fayadkhulu ljinniyu fi jasadi almar'a, na huyu jini anaingia katika kiwiliwili cha mwanamke. Wayajri fi uruqiha ma'a dami, na anatembea katika mishipa yake ambayo inakuwa ni mishipa ya damu ama mshipa ule wa damu. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashaitanu, kwamba huyu jini ama huyu shaitan, yajri, anatembea, man ibni adamu min ibni adamu min ibni adama majra dami, anatembea katika mwili wa mwanadamu mapitikio yale ya damu, maana yake katika ile mishipa ya damu ama ule mshipa wa damu ndo ambao anatembea huyu jini. Fa idha wasala aljinniyu ala irqi ma'rufi fi rahmi, atakapopita huyu jini moja kwa moja na kutembea kwake mpaka katika mshipa ambao ni maarufu, mshipa ambao unajulikana, fi rahmi, katika fuko la uzazi, mshipa ambao umekwenda katika fuko la uzazi, raqadahu raqadatan, huyu jini anakuwa anaukanyaga ule mshipa katika mkanyago mmoja, maanake anaukanyaga kwa mkanyago ambao ni mkubwa sana. Fasala hadha alirqu dama, sasa hapa unaanza kutoka ama unaanza kuvuja ule mshipa, unavuja damu nyingi sana. Hapa mshipa huu unavuja damu nyingi sana. Ndio unamkuta mwanamama anakwambia mimi naingia katika siku zangu, maana siku zangu zinakwenda shahar, anapata mwezi mzima au siku zangu nakwenda siku 25, siku 20, unakuta kwamba zimepita katika ule mtiririko ambao alikuwa anapata. Hapo ukikuta hali kama hii, basi ijue hii ni nazifu ambayo inakusibu wewe mwanamama, na moja kwa moja utafute tiba. Naam, yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema indama saaltuhu, wakati ambapo aliulizwa huyu Hamnatu binti Jais, kwamba alikwenda huyu Hamnatu akaenda akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil haidha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda akaenda akamuuliza huyu Hamnatu bintu Jaisha anil haidha, kutokana na damu ya ugonjwa ama kutokana na haidha, kutokana na haidh. Innama hiya, akasema hiyo innama hiya raqdhatun min raqdhati shaitan, kwamba huyu Hamnatu alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuuliza kutokana na haidha, damu ya ugonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innama hiya raqdha, hiyo ni katika mkanyago, hiyo ni katika mkanyago, min raqdhati shaitan, katika mkanyago anaokanyaga shaitan.
Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema innama hiya irqun, akasema hiyo ni irqu, manake hiyo ni katika mshipa, walaysat bilhaidha, wala hiyo si haidhi, manake si katika damu ya haidhi, kwamba kuna damu ya haidhi inayojulikana inayotoka kwa masiku maalum, lakini pia kuna damu ya ugonjwa. Damu hii ya ugonjwa ndio tunaiita adamu, tunaiita alistihadha, tunaita alistihadha. Faulima min majmu'i atawabiyana, faulima min majmu'i rawayataini, kwamba ikajulikana hapa kutokana na kuzikusanya hizi riwaya mbili zilizokuja za hadithi, anna alistihadhata, kwamba damu ambayo ni ya ugonjwa, istihadhata rakbatun min ash-shaytan, hii ni katika mkanyago miongoni mwa mikanyago ya sheitani, au fi irqin min al-uruqi, au hii ni katika mshipa miongoni mwa mishipa, almawjudati fi rahmi almar'a, mshipa ambao unapatikana katika fuko la uzazi la mwanamke. Ma sihru nazif, ni nini huu uchawi wa nazif? Ni nini uchawi wa nazif? Huwa ma yusammihi alfuqaha, ni ule ambao wanauita mafuqaha, fuqaha wanauita alistihadhatu, wanauita ni uchawi wa ugonjwa kutokana na damu hii. Wayusamihi alatibba, lakini hawa matibba ambao ni matabibu wao wanasema annazif, wanasema ni nazif. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya uchawi wa nazif. Yaqulu Ibn al-Athir, anasema huyu Ibn al-Athir mwanachuoni huyu, anasema mwanachuoni, alistihadhatu anna alistihadhatu, kwamba hii damu ya ugonjwa, an yastamira bilmar'ati khuruji dami ba'da ayami haidhatiha almu'tada, kwamba hapa haidha yani damu ya ugonjwa, anasema Ibn Athir, damu ya ugonjwa kwamba ni kuendelea, an yastamira bilmar'a, ni ile kuendelea kwa mwanamke, bilmar'a khuruji dam'i, kutoka damu, baada ayami haidhatiha, baada ya kumaliza zile ayami haidhatiha, zile siku za haidhi zake. Maanake labda siku za haidhi zake zimeisha, mathalan tuseme alikuwa anapata siku 4 ama siku 6 ama siku 5. Kwa hiyo unakuta hapa siku zake zimeisha, ama siku 3 siku zake zimeisha moja kwa moja, almu'tada, kwamba siku ambazo zilizokuwa zinajulikana moja kwa moja zimeisha. Waqad yastamiru nazifu shahra, hapa tena ukaja ukakuta kwamba inatoka ile damu imefikia mwezi mmoja. Waqad yakunu miqdaru dami qalila au kathira, na hapo ikajulikana kwamba yakunu, inakuwa kwamba miqdari yake ni kidogo au miqdari yake ni nyingi, kwamba inajulikana kwamba damu ya haidhi inatoka siku fulani. Siku zangu ambazo nazipata mimi, yani mathalan mwanamke nazipata mimi siku zangu ni siku fulani, lakini sasa katika kuzipata siku fulani zile unakuja kuta zimepindukia. Baada ya kupata siku 6 ama siku 4 ama siku 5, unakuta kwamba zimepindukia kabisa, zimekwenda mbali. Hapa tunasema wewe umepigwa na hii sihrun nazif, na moja kwa moja unatakiwa utafute tiba, na tiba yake tusiende mbali, tiba yake ipo ndani ya Qur'an, imeielezewa vizuri katika Qur'an. Tiba yake anasema mwanachuoni ambaye kaelezea hii, anasema ilaju sihrun nazif, tiba ya ugonjwa huu wa nazif ama uchawi huu wa nazif. Taqra'uha, taqra laha, atasomewa huyu mwanamke, au kama anajua yeye mwenyewe atasoma huyu mwanamke, ama atasomewa arruqyatu ala ma'in, atasoma hii ruqya, ruqyatu shar'iyya juu ya maji, atasoma ndani ya maji, atasoma ndani ya maji fayashrabu, haya maji atakuwa anayakunywa, wataghsilu, na hayo maji atakuwa anayaoga, minhu sab'ata ayyam, atayaoga siku 7. Fasawfa yanqati'u damu biidhni llahi ta'ala, hapo damu yake hiyo itakatika kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tiba yake ni kuisomea, kuchukua maji ukayasomea, hizi aya za ruqya. Lakini baada ya hapo yule ambaye kafikwa na ule mtihani ajisomee ruqya ama asomewe ruqya biaunillah tabaraka wa taala, hapo tatizo lake litapata ufumbuzi. La ikiwa tatizo hilo halijapata ufumbuzi, basi moja kwa moja watafute wataalamu zaidi waweze kukupatia tiba ambazo ni hizo hizo za ruqya, lakini pia na dua na dawa za kisunna Ambazo zitakwenda katika kuondoa tatizo lako. Sisi tunapatikana Mbagala Mzinga, na nambari zetu ni kama zifuatazo: ni 0692 79 37 79. Nambari hii unaweza ukaitumia hata kwa WhatsApp kama utakuwa uko nje ya Tanzania, lakini kama utakuwa uko ndani ya Tanzania pia unaweza ukatumia 0656 49 91 43. Kituo chetu kinaitwa Twibbi Nabawi, kama ilivyo hapo katika YouTube yetu tumeandika Twibbi Nabawi. Usisahau kusubscribe, usisahau kukomenti, usisahau kulike. Hayo yote ukiyafanya, manake ni kwamba wewe katika mada zetu tutakazokuja moja kwa moja utakuwa unazipata bila ya wasiwasi. Mpaka hapa nisimame, wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.